Ni Julai 21, 2022, siku nzuri kabisa ya Alhamisi. Nikukaribishe sana kwenye kuangazia nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club nchini Misri bado inaendelea, huku wakisema ya kwamba kuna wachezaji wawili wanatarajia kutua ndani ya siku ya leo, na mengine mengi yanazidi kuendelea, huku wakitaka kucheza mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya timu gani? Basi endelea kusalia nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Taanza na gazeti Sports Extra yenyewe inasema Aishi Manula mitatu tena Simba, kocha Zoran akabidhiwa rungu zito Simba, Manzoki dili lake lipo hivi. Lakini tunaambiwa Mugalu na Lwanga watibua mipango. Lakini Aziz Ki apewa mtaalamu Yanga, Azam wanaitaka Simba Sports Club nchini Misri. Hawa ni Azam wanasema wanahitaji kucheza na Simba nchini Misri. Zoran kushikilia mafaili matatu Simba, matizi yazidi kukolea, lakini bao la Sakho gumzo CAF. Hili ni goli ambalo la Pape Ousmane Sakho linalowania kuwa goli bora la kafu la msimu ambalo alifunga dhidi ya ASEC Mimosas. Wachezaji 9 wana kazi yao ndani ya kikosi cha Yanga, wamo BM3 pamoja na Aziz Ki, lakini tunaambiwa kwamba Geita Gold imetimkia nchini Rwanda kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hili ni gazeti Mwana Sports, lakini gazeti Nipashe nasema usajili wa Manzoki waikamua Simba mamilioni, yavunja mkataba wake Vipers United, Kagere na Mugalu ndo basi tena ndani ya kikosi cha Simba. Nabi aitazama nidhamu kwenye kikosi cha Yanga. Huyu ni kocha wa Yanga Nasreddine Mohamed Nabi anaangalia zaidi nidhamu kwenye kikosi chake. Lakini George Mpole kubaki ndani ya kikosi cha Geita Gold, Nabi awatoa hofu mashabiki wa Yanga. Haya ni magazeti ya michezo ambayo yamesheheni habari hizi za michezo pamoja na burudani. Na kwa kufikia hapa tumefika mwisho kabisa kwenye uchambuzi wa magazeti ya siku leo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Asante sana na tukutane wakati ujao.